Mbozi.
Awali yote hapa tulikuwa na watoto walikuwa, mmoja alikuwa anajisikia vibaya, akasema mamake akasema ngoja alale, akawa ametoka kwa jirani tu kwa ajili ya shughuli kwamba kesho aende akafanya kazi. Sasa wale watoto kuna begi lile ambalo lilikuwa limeweka kwa limedondoka, lilikuwa na viberiti, wakaanza kuchukua kuchezea viberiti, kuchezea viberiti, wakawasha moto. Sasa kuona kuwasha moto, ule moto unawaka mdogo, akaanza kukimbia, bahati nzuri wakatoka wakakimbia nje.
Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuwa na mbunge makini na mahiri kama Dr. Tulia. Na jamani, tumpigie makofi. Taarifa hizi zimekuja kwa kushtukiza jana usiku, lakini mama yetu anatujali, Wanaigamba, Wanaitezi Mashariki, Wanansalaga, amefika. Mama, Mungu akubariki sana kwa hilo. Sitakuwa na mambo mengi zaidi kama kiongozi wa chama, kwa sababu serikali imeongea mahitaji ambayo ilikuwepo, lakini mama, kwa kufika huku kwenye milima na kushukuru sana, Mungu akubariki sana. Sitakuwa na mengi zaidi. Sana sana tunaomba wazee wa mila karibu, ili muweze na nyinyi kutoa maneno yenu. Karibuni sana.
Poleni sana wananchi wa Nzugha. Tangu nizaliwe sijawahi bunge kumkuta kama huyu. Walikuwa naishia mjini huko. Wengine mpaka tumekufa tuwafahamu. Anakuja kwetu kama sembuse. Sasa hivi ameona maendeleo yote hapa. Umeme utakuja. Lengo lote hapa. Lengo lote hapa. Maji kitu kidogo sana. Umeme. Kivuko.
Lelini pale maji.
Lelini pale. Angalia macho hapa. Ukikosea lwako. Ukikosea lwako. Usiumize tena. Mimi namshukuru sana mheshimiwa alivyokuja. Ambayo inatakiwa muwe na kadi ya CCM. Muangalie watu hapa. Sawa. Mkikosea lwenu. Nasikia sasa? Ambaye mweza kuwepo. Tumepata tabu miaka 10. Mimi nilikuwa natembea hivi miaka 10. Lakini sasa hivi natembea hivi.
Kwa sisi kazi yetu ni moja. Tuendelee kumwombea mheshimiwa mbunge, si ndio? Ndio. Azidi kuwa imara. Sasa kama mama azoma umagambo huu, tiki mapema mbuzi kwa 10, si ndio jamani? Ndio. Ndio maana yake, au unakosea? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaye kiongozi ambaye yuko imara, anajua changamoto zetu, lakini yeye amejidhatiti kwa wana, yani yeye ni icon yetu wana Mbeya, si ndio jamani? Ndio. Lakini jamani, huyu ndo manake alisema anagombea Uyole, si ndio? Ndio. Huku si ndio Uyole? Ndio ameshaanza kuja mapolini kuja kuangalia site mbalimbali kwa maandalizi kwa mambo safi kabisa. Huyu ndo Tulia, si ndio jamani? Tulia safi. Safi. Hebu pungeni mikono kama mmemwona mama. Punga mikono huko, piga na vigelegele.
Kwa sasa hivi labda sasa ili yeye aweze kuendelea na mambo mengine ya marekebisho, sisi tujitolee kwamba tutarekebisha maeneo ya nyumba ambayo yamepata changamoto ili nyumba iweze kukaa vizuri, kwa sababu unajua ilikuwa haijakamilika. Amejitahidi kufika sehemu nzuri, lakini ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo tutasaidia hiyo milango, madirisha na nini ikae sawa nyumba. Alafu mengine haya basi atakuwa anajitafuta ye mwenyewe taratibu ili asihangaikie yote mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa upande wake yeye tutasaidia ukamilishaji wa nyumba yake. Lakini pia hapa zimeelezwa changamoto nyingine. Ndugu yetu hapa alizuiliwa nyumba, sasa sijaiona. Pengine yeye uhitaji itakuwa ni mabati ama ni nini? Bwana Daudi?
Ni bati.
Ni bati. Ni bati ngapi kwenye hiyo nyumba?
Ni bati 50.
Bati 50. Haya, basi wewe watakuletea bati.
Nashukuru.
Zungumza pia changamoto mbalimbali sasa za kijamii, ukiacha hizi mbili ambazo ni binafsi za hawa wananchi wenzangu. Mmezungumza kuhusu mahitaji ya vivuko. Sasa vivuko hapa ni vya aina mbili. Moja ni hicho ambacho tunajenga wananchi kwa ajili ya kuunganisha upande huu na upande ule mwingine ili watoto wetu waweze kwenda kwenye shule ambazo ziko upande ule mwingine, ikiwa ni pamoja na shule ya sekondari ya Itezi. Lakini pia mmeeleza kuhusu kivuko hiki ambacho kiko upande huu ambao kwa sasa inabidi upite chini ya reli na pale kuna mto, kwa maana yake maji mvua ikinyesha huko tena gari pale haipiti na wala binadamu unaona unaweza ukaenda na maji pale. Lakini Lila ameeleza vizuri chief kwamba changamoto hiyo ilikuwa imeshaelezwa na sasa pale ambapo pembeni yake kabla hujaufikia mto, yani pembeni tu ya mto kuna kibarabara kama kinapita juu hivi. Kwa hiyo ndugu zetu wa TARURA watakuja waangalie pale tunaweza kwenda napo kwa sura gani. Lakini kwa sababu mimi nimefika huku, changamoto nyingine pia nimeiona kwamba kwa kweli barabara kidogo mtihani. Kwa hiyo hayo yote nimeyasikia.
La kwanza, nyie mna bahati sana. Mna nini? Maeneo mengi sana walikuwa naomba Dr. Tulia akagombee kwenye maeneo yao. Sio Mbeya tu, maeneo mengi tu wangeomba agombee kwenye maeneo yao. Wala ambao mpata nafasi ya kushiriki shughuli zake, mnaweza mkajua ni kwa kiasi gani watu wa Mbeya mjini hawaamini kwamba kweli Tulia si sehemu ya wabunge wao. Amezungumza hapa mdogo wangu mwenyekiti. Wakati nakuja kwenye gari nilikuwa naangalia hizi barabara. Nikasema pengine Mungu alipanga mpate mtu wa aina hii ili eneo hili lifunguke. Si mnanielewa? Huenda ni wakati wa Mungu. Kwa sababu Tulia ni mtu anayependa kutumikia watu. Huku angeweza kumtuma tu katibu akaja. Lakini nawaambia amefanya vitu vingi sana Mbeya mjini ambavyo pengine watu wanaweza wasijue kwamba hivi alifanya nini kwa miaka aliyokaa pale. Lakini huku kutakuwa na alama zake nyingi sana ambazo hata yeye akikaa anasema hawa watu walipanga foleni kwenye jua wakanichagua. Na hata ninyi mtakuwa mnasema tuna mbunge kwa sababu amefanya hiki, na mtakuja kuona tu matokeo yake baada ya mwezi wa 11. Kwa mimi nina imani kwamba tutakuja huku siku nyingine pakiwa hapako hivyo. Yote mliyozungumza ya umeme, ya maji, ya barabara, naamini huku watakuja watu wote wanaohusika. Kwa hiyo mimi ninachosema, mmepata bahati kubwa. Muombeeni kwa Mungu sana. Mmepata mtu mwema. Kazi za uongozi unaweza kupata kiongozi msanii. Pele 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 pele. Baada ya hapo akakimbia kama kindege cha kwenye kiota. Lakini kuna watu ambao angetamani kuona kina mama wanaguswa, vijana wanaguswa, watoto wanaguswa. Kama ambavyo mnauona moyo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Kwa hiyo ninachosema, mmepata bahati, mmepata mtu mzuri, amefanya chaguo jema na kila mmoja amemshangaa. Lakini huku amekuja kutumikia.